Karibu bwana, mimi hapa ndo napoishi.
Mm.
Eh.
Sawa sawa.
Sterling mwenyewe.
Oya vipi?
Mtaalamu.
Eh, safi.
Hizi hapa sasa. Ukiwa na wanawake
Shwari.
Sasa hivi.
hutaki kutoa tano. Salama shemeji, kwema? Kazi. Mambo yetu yale.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Sawa sawa bwana. Unaenda kuenjoy.
Karibu. Karibu.
Asante.
Eh.
Nimepaona. Asante sana.
Kaa.
Kukaa nakaa, ila ujue kabisa kicholeta mimi nini. Sina muda wa kukaa. Na vikoba na kausha damu saa hizi saa 10. Nataka ukatolee laptop yangu niondoke zangu.
Sasa nilikuwa nakuomba twende chumbani basi.
Chumbani fanya.
Sasa si tukafanye tumalize chap chap.
Kwani hivi unajua mimi kicholeta hapa ukijua. Hiyo laptop yenyewe utakuwa unipe pale nje. Yaani mpaka umeniingiza hapa sebuleni nimekuheshimu sana. Bado ukatende chumbani.
Sasa ukisema eti uondoke hapa saizi haraka utakuwa umenitengenezea picha gani kwa yule rafiki yangu?
Picha mbao, kwani wewe ulimtongoza?
Hapana, ndo alivyoniambia yule jamaa kwamba natakiwa nimalize, ndo akawa amenikumbusha. Mwingine.
Ufanye na nani wewe? Hivi hujui kicholeta mimi hapa nyumbani kwako? Unajua nimekuheshimu sana toka kule njiani. Hata kasifa sana rafiki yako, rafiki sijamsikia alivyoongea. Hapa baba upati kitu.
Goodbye.
Kantolee laptop yangu jamani.
Sawa sawa, nakuletea.
Mbona mnapenda maneno?
Sawa, nakuletea.
Au kisa nimekuja kistaarabu sana eh?
Hii hapa.
Naondoka.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu niko hopeless.
Nikikuta vitu vyangu kwenye laptop yangu hamna, hata beti kama limebadilishwa.
Yeah.
Mkazi kwako napajua, muda wote ninaweza nikaja. Sijui unanielewa?
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Subiri.
Sasa hapo unaondoka saizi hapo, mimi unanitengenezea picha mbovu kwa yule jamaa yangu kule, atahisi mimi mzembe. Ah. Ah ah. Ah.
Eh, safi vipi?
We vipi? Oya, huyu demu hatari.
Usiniambie.
We oya, yaani amenitoa jasho.
Eh, kweli?
Ah, najua kichizi.
Analia mwenyewe.
Analia mwanangu mpaka akanikumbusha msiba wa bibi yangu.
Kweli?
Eh, analia tofauti huyu.
We mkazi umeenjoy.
We sana.